Kuwaga na problem between ule ameolewa na mother in law. Ni wachache sana wanapelekanaga. Nilienda mahali pengine, hata mwingine alikataa kwenda mazishi yake. Alikataa. Ikasema huyu ako na vijana wake sasa wameanza kuoa. Ninangojea juu Mungu ataniweka uhai. Vijana wameanza kuoa hao. Alisema hata siwezi karibia hapo kwa kaburi kwa sababu hiyo roho inaweza niguza. Yeye alikuwaga anaishi akiomba mother-in-law akufe. Sasa alikufa, sijui saa hii anaombea nini. Alikufa na akazikwa. Sasa sijui anaombea nini saa hii. Na sasa akishakufa yeye ako na vijana huko wa hiyo damu. Wasichana nawe wakuje. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, naye msichana wa huko mmoja wale ataletwa aigiwe na hiyo roho. Aanze kuombaga naye huyu akufe. Siku moja kulikuwa na mzee, nilikwambia alikuwa anakaa akasomeza watoto na mke wake akakufa, akasomeza watoto, kijana na msichana. Wakaenda kijana wakaenda ng'ambo. Walipokuja wakakuwa na wasugu. Sasa wakasema ni vizuri waondoe mzee nyumbani wampeleke kwa mji ya wazee, kwa sababu mzee amezeeka, anaongea akimwaga mate. Badala amtikie kia mzee, wamfulie nguo na wamwandikie mtu wa kumwangalia, maana siku zake bado ni chache. Wao waliona wamchukua wampeleke kule kwa miji ya wazee. Wakaenda, kulikuwa na island. Wakaingia hapo, wakabeba mzee wampeleke kule. Alipokuwa amekaa hapo kwa mawe, island ilipoisha hapo kuna kamawe ndio waingie huko. Wakakumbuka nguo wamesahau, wakarudia. Waliporudia akawa mzee, kijana wake aliporudia akaachwa na msichana. Baba akapiga duru sana. Akapiga duru akalia. Akasema miaka 40 imeisha, nilikuwa nimekalisha baba yangu hapa na nilikuwa naenda kumtupa kule kwa mji wa wazee. Maana yeye ndio alikuwa amefanya hivyo. Ile kitu yote unapanda utakuja kuvuna. Yote, either ulipandia wapi utakuja kuvuna. Kama ulipanda vitu mzuri na usidanganye, roho yako isikudanganye. Roho yako isikudanganye. Bible inasema the only ile kitu ambaye mnaweza negotiate ni ile mambo ulifanya kabla haujaokoka, na wakati ulijua Yesu, basi hiyo mambo inaweza ondolewa na msalaba, na damu ya msalaba iliyomwagika msalabani, ile damu ya Kristo. Lakini haya mambo mengine yote usidanganyike na usikuwe na danganywa na mtu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nilisikia mtu, wacha nikuelezee. Kuna laini ilipeanwa mahali nilikuwa siku nyingine, na nikaita mtu nikamuuliza hiyo habari. Akaniambia aliambiwa ile kitu inapendeza pastor, inapendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usidanganyike mpendwa, ile kitu yote ambaye unapanda utakuja kuvuna. In the book of 2 Corinthians chapter 9, utarudi nyuma tu hapo kidogo. Mstari ni wa 9. Mstari ni wa 10. Bible inasema, and God who supplies seed to sow and bread to eat will also supply you with all the seed you need, and will make it grow and produce a rich harvest from your generosity. He will always make you Rich enough to be generous at all times, so that many will thank God for your gift which they receive from us. For this service you performed not only meet the needs of God's people, but also produce an outpouring of gratitude to God. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate wa chakula, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya zote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanapozipokea kwa mikono yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anaambia kanisa ya kwamba ule Mungu ambaye anapeana mbegu atampatia pia nanyi. Hawa ni watu ambaye walikuwa wamekosa mavuno, watu ambaye walikuwa wametarajia Mungu, watu ambaye walikuwa wanaonekana ni kama kwamba wamefika mwisho, watu ambaye walikuwa ndani yao mioyo yao imemtegemea Mungu peke yake, watu ambaye walijiandaa na wakakosa mbegu kwa sababu walijua nikienda kwa siri nipande ile kitu ambaye haifai. Mfalme aliitana, akaitana, akaenda akachukua mahindi. Mfalme aliitana akatafuta watoto wa maskini, akaenda akatafuta mbegu mbili, akapeana, akasema ule mtoto atakayepanda hii mbegu imee, huyo ndio ataadapt ule mtoto awe wake. Akaita watoto wa maskini, na mmoja alipopewa mbegu akaambiwa waende wapande, after 7 days warudishe ikiwa imemea. Wakaenda wakapanda. Ule yake ilipokataa kumea, akapanda, akatafuta ingine, akapanda na ikamea. Mfalme akaitana wakati wa mashiku yake ilipoisha, ule kijana akatokea akasema, yangu mfalme imemea ndio hii. Naye ule mwingine akajua yake haijamea, akamwambia yangu ikataa kumea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo kijana akajua yake juu imemea ndio atakuwa kijana mfalme. Lakini mfalme alisema hizi mbegu hazigemea. Kwa hivyo wale na wazazi wake walikuwa wanadanganya. That's why Paul anasema na ule Mungu ambaye apeanange atakupatia mbegu ya kupanda na atakushindikizia neema yake itakuwa juu yako. Wale watu waliekosa, waliyemtafuta Mungu na wakakosa kitu kingine wanaweza fanya kwa Mungu. Wale watu walijua tukipanda ile ambaye haijatokana na Mungu itamea, na ikimea Mungu atajua ya kwamba kwa sababu ilimea na hii kukua kwa lineage yangu hizi mbegu, basi wataenda kuchukua mno. Ni vibaya sana kupanda kitu ambaye unajua hii kitu ikimea. Jina la Bwana libarikiwe. Hii kitu ikimea, unajua utakuwa na maswali mzazi, utakuwa na maswali mingi sana kwa sababu uko na watoto. Lidia kijana wako anaona vile unakaa na baba yake, na si mtoto hata kidogo. Nilikuwa ninawaza vile uliniambia, aliongea hapo siku nyingine akiwa amesweat. Nikaanza jana nilikuwa ninafikiria kuhusu huyo kijana wangu. Nikaanza kujiuliza, na huyu kijana akoaje? Na nikaanza kujiuliza, wewe unaongeaga aje na baba ya mtoto huyo kijana akiwa hapo? Kwa sababu anajua na anasikia. Unaweza ona kama ni mtoto lakini anasikia na anaonaga. Jina la Bwana libarikiwe. Maswali yangu ikajiuliza, Na ule mtu ambaye ni mama ako hapa na hana mzee na ako na rafiki yake mzee na ako na watoto, hiyo habari watoto nayo wanabebaga aje? Nikaanza kujiuliza, nikasikia ninasumbuka sana, but ile kitu mtu anapanda atakuja kuvuna. Either unapanda ukiwa umejificha, chochote unapanda wewe mwenyewe, maongezi ambayo unaongeanga, ile kitu unafanyanga ukiwa peke yako, hiyo unapoipanda utakuja kuivuna siku moja. Na ujue lazima utengeneze ghala, utengeneze store mahali utapeleka ile kitu ulipanda. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mtu alipanda tamaa atavuna tamaa. Ule mtu alipanda uharibifu atavuna uharibifu. But ninashukuru Mungu, niseme kama Paul anasema ninashukuru Mungu ambaye alitoa mwana wake wa pekee kwa sababu ya maisha yetu. Because anasema hivi, Second Corinthians anasema na ule Mungu anapeananga mbegu. So ni kumaanisha wale imefika mwisho na wataki kupanda tamaa, hawataki kupanda kitu yoyote concerning na kitu ambaye italeta shida katikati yake na Mungu. Bible inasema huyo Mungu atakupatia mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtu ambaye alikosa na akaamua ndani yake, siwezi kubali kupanda uharibifu katika maisha yangu, nitangojea Mungu. Sasa Paulo anawaambia huyo Mungu ndio atakupatia mbegu pamoja na mkate. Atakupatia mbegu pamoja na mkate na atakusidishia kwa sababu ya utakatifu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri, heri ungewachana na vitu ambazo sio mzuri, heri ungewachana na kitu yote ambaye unaona ya kwamba itakuja kuleta shida. Heri ungewachana naye. Ni kwa sababu unaweza haribu. Unaweza haribu ukifikiria ni kutengeneza, na utaishi ukisema. Unajua once tunapokuwa tunaomba lazima tupelekane na neno la Mungu linasema aje. Si kuomba peke yake. Tusikuwe tunaomba na baada ile ingine tunaharibu. Lazima tuombe na tukae kama neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tusikuwe sisi ni watu wanaomba alafu kisha baada ile tunapanda mbegu ingine ambayo itakuja kuleta shida ndani ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. So Paulo akasema ninashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiyo huwa anapeana mbegu. Kwa hivyo mtu yote ambaye yuko ndani ya nyumba na amekosa kitu anaweza panda, badala ya uende utafute mbegu ambaye si poa upande. Bwana asifiwe. Heri uachane na hiyo mbegu, ugojee ule Mungu anapeanaga nini? Mbegu. Bwana asifiwe. Heri uachane na kitu yote ambaye haina faida, ugojee ule Mungu ambaye anapeana mbegu, na ile mbegu atakupatia ya kupanda. Bible inasema inakuja na mkate wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nimekutana na watu wengi sana. Niliongea na mtu mwingine ako mbali na simu, akanielezea, kwani nikasikia vibaya sana. Nilimwambia tukiomba, nikamwambia kuna shida kwa sababu kuna kitu hujafanya, hujapeleka kitu. Mama yako, msichana wako ako na shida. Hivyo ndivyo nilimwambia, msichana wako ako na shida, inamgoja. Shida gani? Nikamwambia. Akanielezea, nitaomba, ni muombezi. Nikamwambia ni sawa. Bia, lakini Roho wa Mungu anasema upeleke vitu za wazee. Vitu za wazee unajua ni nini? Lydia, unajua vitu za wazee ni nini? Wacha nikuelezee, wewe hautawacha kanisa kama mama fulani alikuwa pale. Vitu za wazee ni mali. Upelekee Mary. Mpelekee mali. Na ujue Mary akikuja huko kwako, umnunulie nguo, umpatie 500 ama ngiri zile anataka. Hiyo sio mali ya wazee. Sawa sawa. Hizo ni vitu, hizo ni za urafiki, ni mama.
Lakini utampekea zile zinafaa kupelekwa. Sasa huyo akaniuliza, kwanza aliniuliza na Kisungu, akaniuliza kama hizo vitu bado zina exist. Si damu ya Kristo ifanya hiyo kazi? Unajua kuna watu wanakuaga na demon na huwezi jua kama wako nazo. Muuliza hizo vitu bado zina exist, zinakuaga. Si Yesu alimaliza hiyo kitu kwa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Siwezi taka kuenda beyond that. Sikutaka kuenda kwanza, sikutaka kuenda hiyo. But ile kitu ningetaka kuelezea ni kwamba chochote unapanda ukiwa umejificha ama ukiwa unaonekana, ujue utakuja kuvuna. Chochote umekuwa ukipanda utakuja kuvuna. Bwana asifiwe. Sasa Bible inasema apeanaye mbegu, kumwamini ule apeanaye mbegu, anapea wana watu ambaye hawana kitu wanaweza ofa. Wakati watu wameokoka, shetani huwa anawawinda. Na anajua, shetani huwa anajua watumishi wa Mungu ni akina nani. Even huku katikati, shetani anajua ni akina nani wanaweza mtigiza. Si watu wote wanaendaga maombi, shetani anastuliwa na wao. Si watu wote wanafanyaga fasting, si watu wote wanaendaga mkesha, hata ibada, shetani anastuka. Kuna wale watu specific, anajuaga fulani akiingia pale. Nimeona mkipraise watu wamesimama huku kama miti ile ndege inajegaga biota. Nikasagaa. Nikaita Kevin kwa ofisi nikamuuliza nini inaendelea huko? Watu wamesimama tu hivi. Akaniambia sometimes, hivyo ndivyo ameniambia. Sometimes washirika wetu huwa wanatufrustrate sana. Unaona mtu amejitolea kuiba, lakini wanafanya hivi. Kwanza kuna mtu alikuwa na blue na sijui yako wapi, kama ametoka. Kuna mtu nilikuwa na watch kwa nini ako na kiguo fulani ya blue hivi, simuoni. I don't know ni nani. Alikuwa anafanya hivi tu pole pole. Guo blue fulani hapo. Si watu wote shetani anastuliagwa na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa Paulo anasema hivi, Mungu ule ambaye apeanaye mbegu. So Mungu si watu wote pia yeye anapatia mbegu, waenda wakapande. Anajua ni akina nani atapatia, wale wako na uwezo wa kuhifadhi ile mbegu na kuichunga na kuitunza mpaka izae. So anasema Bwana atawapatia mbegu alafu kisha awapatie mkate. Hawa ni watu waliekosa na wakamtarajia wakamtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walikosa lakini wakasema siwezi enda nikajidanganye, siwezi enda nikajichanganye na vitu za dunia. Nitangojea ule Mungu anapeananga mbegu, huyo ndio nitamgoja anipatie na aweze kunipatia mkate. Maana mbegu inakuja pamoja na mkate. Jina la Bwana libarikiwe. Na ningetaka kuzungumzia hawa watu ambaye walikosa mbegu na bado wakaremain kwa Mungu. You know, wana watu walikosa mbegu ya kupanda na wakagoja Mungu, bado wako kwa Mungu. Wakati mwingi wanaonekanaga ni wajinga na wakati mwingi wanaonekana ni kama hawashiki kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni heri kugoja mbegu ya Mungu akupatie, uende upande na ikikuja itakuja na mkate, kuliko kupanda mbegu ambaye baadaye itakuja kukuletea madhara, kuliko kupanda mbegu alafu baadaye itakuja kukuhangaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Heri kumgojea huyu Mungu. So wana watu ambaye waliyejitayarisha na wakagoja wakakosa mbegu ya kupanda. Wale watu walijitayarisha na wakakosa mbegu ya kupanda. Nikwambia hivi, ule Bwana ama ule Mungu unatumikiaga atakupatia mbegu pamoja na mkate. Atakupatia hiyo mbegu ya kupanda pamoja na ile mkate utakula. Jina la Bwana libarikiwe.
Na wale na wao waliamua kutafuta, waliamua kupanda mbegu zingine za mkato. Ajue itamea na itazaa na atavuna. Na wakati mtu anabeba hiyo mavuno, ndio atakuwa anajua ya kwamba watu wote watajua. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi jificha sana. Na huwezi jificha Mungu, unajificha wanadamu. Haleluya. Unajificha wanadamu, hauwezi ukajificha Mungu. Unajificha wanadamu. Paulo akasema usidanganyike. Ule mtu ambaye amekuwa roho yake ikimdanganya, Bwana asifiwe. Ule mtu roho yake imekuwa ikimdanganya, tafadhali tukimaliza hii ibada roho yako isikuwe inakudanganya. Onya roho yako. Uiambie mimi usikuwe unanidanganya. Wacha niambie, wacha nijue mambo yale ya ukweli. Yale mambo ningetaka kujua ni ukweli. Na wakati utajua ukweli, ukweli hautawahi kupoteza. Bwana asifiwe. Ukweli hautawahi kupoteza. Kwa hivyo it is good utafute, kama hauna mbegu wamwambie Bwana, nipatie mbegu mzuri ile nitakayepanda. Nipatie ile mbegu mzuri ile ninaweza enda kupanda ambaye itafanya niridhike. Nipatie mbegu mzuri ile nitakuwa ninapanda ambaye nitavuna mazao. Ni vibaya sana mtu aishi kwa Mungu lakini ile mazao atabebana naye ni mazao ambaye haitaridhisha. Ni vibaya sana mtu aishi akiambia watu ninasafu Mungu, alafu yale mazao itazaliwa kule, wale watu wamemshikilia waonage ya kwamba huyu mtu hakupanda kitu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sometimes watoto wale tunalea wanachanganyikiwa, si watoto wa kiroho, watoto wa kimwili sometimes wanachanganyikiwa. Anaona baba ako hivi, mama ako hivi, ni watu wa church, lakini ile matokeo anatarajia itokee. Naongeaga na watoto wa Sunday siku nyingine na pia mimi sielewagi. Mimi nikiangalia mama yangu simuelewangi. Sinaongeaga na wao. Sielewi mama hata kidogo. Mwingine anakuambia sielewagi baba. Mtoto wanakuaga na habari mingi sana hawa watoto. Na ile kitu ilifanya niongeage na watoto, nilionaga mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa kitambo sana. Mtoto ako na miaka 3 hivi. Unamuona mama amekuja huduma, anainua mama nguo hivi. Niko hivyo Mary, mimi si ni baba. Mimi ni mjukuu.